Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuona pia siku ya jana ameweza kukuletea ujumbe ambao aliweza kuandika Kajala Masanja kupitia akaunti yake ya Instagram. Kajala Masanja bwana aliweza kuandika ujumbe ambao anasema kwamba don't forgive shit. Anasema people know exactly what they are doing. Hashtag sex bibi. Anasema ila Paula, muda wa kuwa bibi ulikuwa bado kidogo bwana jamani, akaweka emoji ya kucheka. So aliposti picha fulani hivi akiwa baharini anakula upepo wa bahari huku akiwa amevaa kinguo fulani hivi cha kutamanisha kabisa. Kinguo fulani hivi cha kutamanisha kabisa, mambo ni wazi wazi. Alafu nakuja na kusema kwamba ila Paula bwana, muda wa kuwa bibi ulikuwa bado kidogo jamani. Muniite sexy bibi. Sasa Juma Lokole pia akawa ameona ule ujumbe, na tunafahamu bwana Juma Lokole ni rafiki sana wa karibu wa Kajala Masanja. So baada ya kuwa Juma Lokole bwana kauona ule ujumbe, ikabidi aje atie neno hapa kwa kuposti huo ujumbe wa Kajala Masanja, alafu anakuja na kusema kwamba kwa nini sexy bibi? Yakaja akasema sexy bibi, jina zuri sana hilo, mshukuru sana Paula, umeitwa bibi baada kwamba umeitwa bibi dadangu Kajala Masanja. Sasa left kwenye grupu la kina official nai, tukuunge kwenye grupu la kina Mbowe. Huyu akaja akasema pia kwamba mwishowe akasema ukweli, na anasema kwamba napo ni jambo la baraka, kwa sababu kwamba sio sex bibi, ni sex. By the way yaliandika ile sex ya bila y, so huyu hapa amemwekea ni sex ya y. Anasema kwamba few, anasema kwamba tumieni tu Kiswahili. Huyu akaja akasema anakera sana kwa sababu kwamba you know, kwanza sex bibi ni tusi. Huyu akaja akasema I was looking for this comment, kwa sababu kwamba hata mimi nilitaka kusema hivyo, kwa sababu kwamba kukosea kwenye kuandika kipenzi, anasema kwamba hutokea. Anasema kwamba kwani kila mtu hata hicho Kiswahili kama ukiweka inakuwaje labda. Anasema kwamba ila ni makosa tu ya kibinadamu. Yakaja akasema kwamba nyie, kwani kuitwa bibi ndo kuzeeka? Wala kuzeeka ni maisha magumu tu, mtu anazeeka kama mimi sina mtoto hata mmoja, nina miaka 24 lakini ukiniona nimezeeka tayari. Maisha ni majukumu jamani. Anasema kwamba naamkiwa hadi na wamama wa miaka 35 huko, anasema shikamoo. So hapa anasema kwamba eti ana miaka 24 lakini ukimwangalia ndio hivyo kashaisha kazeeka tayari. Huyu akaja akasema pia kwamba yani eti hadi mimi wananiamkiaga nyie. Anasema sijui navaa vitambaa kichwani. Anasema kwamba hata hela ya kusuka mtihani naona niweke kwenye mchezo. Mwingine pia akaja akasema Paula ni mdogo sana, namtamani sana kwenye kwamba namtamani sana kwenye, namtazama sana kwenye magazeti leo. Anasema kwamba hii mi sina mtoto, yeye anazaa, kwa kweli nizae na mimi. Okay, by the way hapa sawa kama Paula ni mdogo sana, namtazama kwenye magazeti leo hii, kwamba namtazama kwenye magazeti leo hii, mimi sina mtoto, yeye anazaa. Kweli nizae na mimi. Okay. Akaja akasema alafu hawa bwana wanamtumia Mange Kimambi video wenyewe ili wapate hela. Yakaja akasema he, mtoto akatuzidi hadi sisi wazee wa miaka 1990. Anasema kwamba kwa nini ako fire hivyo? Anasema kwamba tuzaeni jamani, maana mpaka wadogo wanatuonesha njia, wakati tulianza ona jua ni sisi, tulioanza kuona jua ni sisi. Yakaja akasema mie nikikwambiaga hili jambo wewe unalichukulia poa. Yakaja akasema kuna sisi tushazeeka kabla ya umri. Yakaja akasema hatimaye akubali mwenyewe bila kulazimishwa kuwa Paula ni mjamzito. Sasa kwamba Juma Lokole bwana kwa kuyakuza, anasema sex baby linatolewa kwenye Kizungu linaingizwa kwenye Kiswahili, ndio balaa linaanzia hapo. So yeah, huyu hapa anasema kitu ambacho amekiandika Kajala Masanja hilo sex bibi ni amekosea, ukileta kwenye Kiswahili inakuwa ni balaa, kwa sababu kwamba hilo neno bila y manake inakuwa sio jamani. Yakaja akasema kwamba bila bibi la moto kuliko vitoto vya mwaka 2000. Yakaja akasema mtani unataka tugombane kwenye mpira.
Anasema kwamba na hadi kwenye umri, anasema kwamba hebu tuache bwana. Yakaja akasema kujifungua, akajifungua mtoto gani Paula kwani? Yakaja akasema pia kwamba mtoto binamu sio panya, sijui maana gani. Yakaja akasema pia kwamba yani Paula jamani, katoto cha juzi tu hapa, sitaki shule leo amepata mtoto. Yakaja akasema kwamba nao sasa ndo atabadilika, no kitovu wazi, mapaja nje nje hakuna, mjukuu huyo. Yakaja akasema tunalea kizungu, anasema sisi ni masex bibi. Yakaja akasema kwamba Paula sitaki shule jamani, leo anazaa. Yakaja akasema pia kwamba ila kuna bibi bwana, alafu kuna bibi Kajala Masanja, hata mimi nikipewa namuweka ndani huyo. Yakaja akasema kwamba Mario ana kisirani cha mimba. Yakaja akasema basi uko sawa kabisa, huna shida yoyote. Yakaja akasema pia kwamba alivyokuwa anaambiwa alikuwa anasema bado mdogo sana yule, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba itabidi aungane na bibi Titi sasa, awaache watoto wa mwaka 2000 watambe. Yakaja akasema Paula anatuheshimisha watoto wa mwaka 2000, hatimaye kajifungua. Yakaja akasema pia kwamba ubibi kama wa Kajala Masanja hata mimi nautaka huku. Huku kuitwa bibi miaka 40 fresh tu. Tena bado damu inachemka, mtoto analipa, mtoto mrembo anajielewa. Mimi napenda Kajala Masanja toka wanaigiza Bongo Movie. Ni Kajala Masanja ndio niliyekuwa nimemfollow na ndio nampenda balaa. Yaani alivyoachana na Harmonize mimi nilikuwa wa kwanza kumwunfollow Harmonize, nampenda balaa. Yaani kinoma huyu Kajala Masanja. Kwa sababu kama muda wa kuwa bibi bado kivipi, mbona yeye alimpelekea Mama Masanja mjukuu akiwa bado tena. Paula akajitahidi sana, kajilinda, kamaliza shule form 4, kamaliza shule yeye form 2 tu alizaa, akae kwa kutulia, acheke kwamba aache kudeti vitoto, lea wijukuu, umri ushaenda.